Mapema pale asubuhi tumeweza kuambia kwamba tutakuwa na mgeni hapa ndani ya studio mahususi kuja kuweza kujadili changamoto ya sekta ya elimu, hususan kutokamana na hii mikasa ambayo kwamba tunaisikia, tunaiona, tunaisikia na kuiona kwa vipande vya video, maanake sijakwenda hapo rasmi mimi nikaona, lakini inafanyika kwa Kilifi hapa imefanyika, Taita Taveta ndiko ilikoanza, lakini sasa imezagaa sehemu nyingi tu za nchi kulingana na takwimu na katibu katika Wizara ya Elimu, ni Basic Education, Bitok, akisema takriban shule amesema 80
Na kuiona. No. Yes. 37. Oh, zimefungwa.
ambazo zimefungwa, na akasema kwamba watadumu na ratiba ilivyo kwamba midterm ni tarehe 24 ya huu mwezi, hawatafunga shule kwa sababu ya 0.8% ya hizo shule, because shule amesema ziko 9,000 sijui, lakini 80 tu ndo zimeleta changamoto, na walimu wao ndo watakaoangazia kwa nini kama ni masuala ya mitihani tuje na mfumo mwingine ambao kwamba utaacha hiyo tension.
Okay. Naam. Mapema. Naam.
So ni baadhi tu ya hayo mambo, lakini kikubwa tunataka kuzungumzia shule za mabweni, manake zinazoteketea kwa wingi ni hizi za mabweni. Wabunge juzi kati walikuwa bungeni pale wakawa wanazungumza kuhusiana na bwana tuondolee mbali, lakini siku kabla ya hiyo wabunge wajadili, pia sisi hapa tulizungumza, wakati umefika tuondoe.
Naam.
Kila mtu akawa na mchango wake, kila mtu akawa na maoni yake. So leo tumemtafuta moja kati ya wale ambao kwamba sekta ya elimu wanaifahamu, kwa sababu ye mwenyewe ni mwalimu na bado anafunza mpaka sasa, manake kusoma hakuishi na kusomesha hakuishi.
Hakuishi pia.
So tuko naye hapa, sitaki kutumia jina la mzee Atrash. Nitumie jina la Mufti Atrash, lakini ajitambulisha kwa uzuri na kwa umakini, kwa ufasaha zaidi, ili tuweze kuingia kwenye mazungumzo haya, alafu yeye atatupatia hekima na busara zake, ni wapi ambapo panapakoseka, wapi ambapo kwamba panafaa kurekebishwa, au pia na yeye anaona tuondelee mbali, kwani nini, si watoto ni wetu, watarudi majumbani kwetu wakienda shule.
Potelea mbali.
Karibu.
Asante sana Salim.
Naam.
Kwa majina kama ulivyosema, naitwa Atrash Ali na mimi background yangu ni mwalimu. Nimefanya kazi kama mwalimu kwa muda fulani, kisha nikawa teachers advisor. Baada ya kuwa teachers advisor nikawa inspector of schools mpaka nikawa district inspector of schools Lamu na hapa Mombasa, kisha nikajoin Aga Khan Foundation kama regional manager wa program zao. Basically kwanza nilianza ku coordinate education programs za Aga Khan Foundation hapa Coast Region, kisha nika extend nikawa area manager wa program zao hapa Coast Region na Northeastern Region.
Okay.
Lakini sikuacha kuwa mwalimu na kusupport education throughout my life, na mpaka leo niko Swahilipot Hub Foundation, pia nafanya kazi za walimu bado.
Okay.
Yeah.
Karibu sana. So Shamsa, tunaanza na wewe. Hii sekta ni yako.
Sasa
But huyu pia mwalimu.
Shamsa ni mwalimu pia, sio?
Yes, I did. Tutaongea off air.
Behind the scene.
Behind the scenes.
Okay.
All right, so all these talks about boarding schools being abolished and having people with mixed feelings about where we are when it comes to boarding schools has spiraled simply because of what happened at Utumishi Girls. And maybe if we take it back a little bit, we look at the numbers of how so many schools have been burnt and so many lives have been claimed by these fires throughout the years. We can maybe start back in, we say 1991, we had 19 people who were killed, students at St. Kizito Mixed Schools. We also have in 1998, 26 were killed at Bombolulu Girls Secondary Schools. We also have in 2010, Endarasha Boys Secondary School, where two students were killed. In 2012, we have Asumbi Boarding Schools in 2012, where 8 were Killed, and in 1999, 4 were killed at Nyeri High School, again a boarding school. St. Joseph Boys Secondary School in 2015, 2 kids were killed. Back in 2001, we see the numbers, they keep on increasing, and the recent one that happened in Utumishi Girls, 16 lives were claimed. All this is becoming a pattern, and it's happening in the boarding schools. So we've reached a point where we're asking, what is the issue? Is it that the management is failing our students, or what is happening in the boarding schools? Because we understand that we have students in the day schools, and this is not occurring in these instances. So for today's discussion, we want to ask, what is missing? Is it the management that is failing our students or the parents?
Yeah, miaka ya nyuma, in the past years, boarding schools were thriving.
No.
And it was the pride of the family to take their children to the boarding school.
Mm.
But then I would say that the government, the education sector, and also the family in the community failed to realize that development is not static.
Mm.
Things are evolving. Changes are happening. But then what we did as education sector, as educationists, we still remained in the past and making sure that applying the same leadership, applying the same management skills,
Mm. Mm.
despite that things have evolved. Children of today are not the children that we were 15, 20 years ago.
Mm.
Teachers of today, they are not supposed to be teachers like the teachers of 15, 20 years ago because of the aspect of evolution. Things have changed. Things have changed. Technology have come in, not only into the communities, but into the lives of our children.
Mm. Yes.
The way the children are thinking now is not the way the children were thinking 15 years ago.
Mm.
There's this whole concept of instantation currently, and this one has been nurtured by technology.
Mm.
Young people of today, they want things instantly, while young people during our time, we had that resilience and patience to wait because we didn't have technology at that time, where the strike of a button could sort of be able to give you information and also to give you the pleasure and the things that you want.
Mm. Mm.
So I agree with you. It's the whole aspect of management where we are applying the management of the 20th century while we are in the 21st century.
Mm. Mm-hmm.
And this creates some kind of collusion between the demand side, this is the young people, what they demand, and also the supply side, what the leaders and especially the education sector is able to provide to the demands of young people.
Mm. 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 Okay. So we also noticed that our government keeps saying that there is 100% transition from the primary school to the high level education, which is high school. But you look at it is, are we even prepared to be, compensating or to be accommodating this 100% transition? Like the instance in Utumishi Girls, we saw that we had students in these boarding schools that were sleeping in corridors. And our government is advocating for, we want to have these students, being able to transition peacefully and fluently into these secondary schools, and we're advocating for boarding schools. But you look at the infrastructure there, it is not even able to accommodate them. So is it something that we should put a halt to as a government and say, fine, we're not able to accommodate these students, rather than putting their lives at risk, let's find alternatives? Or what is your view as someone that is a teacher?
One is, I totally agree with you, because if you read the report of the recent incident,
Mm.
you'll find that in that boarding that caught fire, it was accommodating around 220 students in one boarding facility.
Mm.
And that's this congestion. You definitely see that we are entertaining congestion into the boarding facility. And then the other thing is that I agree with you, 100% transition, even though the government is bragging about that.
Mm.
But then how we transition children is not matching with the infrastructure development. Because one, I would understand that I think the way we are implementing free primary and secondary education, secondary tuition education, is that it has passed a huge burden to the government, but they just want to pride themselves that they're giving free education, while in real sense, I think things are bursting over the seams. Another thing that I would like to tell you is that the Auditor General in 2022, they carried out audit in the public schools. And their audit report showed that most of the government boarding schools have not applied or they are not ready with the safety requirement to protect the children in school. And this is 2022, and today we are in 2026, and we are reporting fire incidences. That means to say that even the report, the studies that are done to advise the government, they are not put into fully consideration either because of unavailability of financial resources to support or the laxity in their side. Because even when you don't have resources, but you adequately educate the community to tell them that the audit report, the Auditor General has given us this report, and these are the requirements that is supposed to be done in the schools for the safety of our children. Of course, the community and the local leaders will go all out ways to support and ensure that their children are safe. And another area which is also a bit controversial, if you look at the CDF fund, the CDF fund is supposed to cater only two areas.
Yes.
One is it is supposed to support education development in that constituency, and another thing is supposed to support security in that constituency.
Security. Yes.
And the CDF, the MPs are getting a lot of money. They're getting a lot of money. That money is not going to the ministry to support, it comes to them. But then you'll find that how effective or how transparent is this money spent to school? As much as sometimes, yes, the government or the ministry per se, it has its own share of blame, but also the community with their leaders who are the MPs, they are given money to support these schools, but unfortunately they don't. Another area where politicians are also, I'm sorry to use the word, to be blamed, is this issue require very comprehensive policy intervention and making sure that we need to decongest the boarding schools. That one, because the boarding schools, if they are to operate with the required safety standard, they need to provide what we call the holistic safety standard approach, where they look at infrastructure and making sure that infrastructure complies with the safety requirement. They're supposed to look at the technology, availability of technology, even the use of technology by the student in that school. Not only accessing technology, but are they using that technology effectively? The whole aspect of psychosocial support. Do they have counselors? Or at least teachers have been trained to support young people who are showing signs of mental health issues. And also the whole aspect of child protection. Here, the whole aspect of child protection is to ensure that the students are not bullying themselves. They are not bullying each other. And when we speak about bullying, we are not only looking at the student within the school perimeters, but also outside the school perimeters. We have got people who are sort of scavenging these young people and in terms of luring them into different kind of obscene characters. So that kind of holistic approach, and it was included in the audit report, but then nobody's taking serious consideration about such recommendations.
Okay. Ni utangulizi mzuri. So naomba twende tukapate tone la spoti upande huu, alafu tukirudi sasa tuje tuendelee na haya mazungumzo. Tunarudi hapa. Atrash, mimi swali langu litakuja hapa, maanake umesema mwalimu wa leo sio mwalimu yule wa jana, na mwanafunzi wa leo pia si yule mwanafunzi wa juzi na jana.
Yes.
Utofauti ni upi haswa ambao kwamba unaona kwamba Unachangia hivi? Maanake hivi visa vilikuwepo ndio, lakini sio kwa ukubwa huu. Maanake 92, 98 ni vitu ambavyo kwamba vimefanyika, lakini kwa miaka ya karibuni vimekuwa na mfululizo wa kufuatana. So utofauti wa kule nyuma ambao kwamba kidogo vinafanyika, lakini management ilikuwa dhabiti, na utofauti wa sasa kwa kutumia ile neno kwamba yule mwanafunzi wa kule si mwanafunzi huyu, utofauti ni upi? Najua umetaja masuala ya teknolojia. Teknoloji sasa hivi watoto wanaielewa haraka. Zama zile hakukuwa na teknolojia ambayo kwamba, alafu wale walikuwa kidogo ni wastahimilivu. Hawa wa sasa nao ustahimilivu kidogo pia hauko. Tofauti ni nini na pengine ni kipi ambacho kwamba kinaweza kukafanywa kuona kwamba tunadhibiti hii hali?
Tofauti ni vile hali ya kimaisha inavyobadilika. Na kama walimu ni lazima tubadilike kulingana na ile hali ya kimaisha na mazingira vile inavyobadilika. Kwa mfano, nitakupa mfano. Kwa mfano kama hivi sasa tunaishi kwenye knowledge economy.
Yes.
Na mbinu za kufundishia zamani, nikisema zamani sisemi miaka ya 60, 70, nazungumza miaka 90, na mwisho mwisho wa 90 na mwanzo mwanzo wa 20s.
Ya 60, 70, 90.
Utakuta kwa kuwa mwalimu akifundisha, mtoto huwa anatakikana asikilize, aulizwe maswali, lakini siku hizi sivyo. Mwalimu akifundisha, mtoto anaweza kusimama na akamwambia mwalimu hivyo sivyo, kulingana mimi vile nilivyoona kwenye mitandao ni hivi. Kwa hivyo kwanza hiyo courage ya mtoto kuweza kumkosoa mwalimu wakati ule wa 90, siendi mbali, wakati wa 60, kuwa mwalimu mtoto hata ataweza kumkosoa mwalimu ilikuwa ni ngumu, kwa sababu hivi sasa kuna tools za what I would call independent learning.
Ilikuwa ni ngumu.
Vijana wa siku hizi ama watoto wa siku hizi wana opportunity ya kujifundisha wenyewe hata bila mwalimu. Na mbinu za sasa ambazo zinafaidisha pakubwa sana katika mtoto kuweza kusoma na kuendelea kimasomo ni ile what we call kumpatia mtoto mbinu za kuwa independent learner.
Okay.
Ndio utamuona mtoto akiwa very conversant with technology, mtoto akiwa very conversant na mambo ya surfing kwenye internet, lakini surfing for learning, na mtoto ambao ako very exposed, anasafiri sana, anatangamana sana na anapata ile ujuzi, na kwa hivyo yule mtoto anaweza kumkosoa mwalimu, na ile courage ya kumkosoa mwalimu hivi sasa iko kushinda pale zamani.
Zamani. Okay.
Hilo ni jambo la kwanza. Kwa hivyo access to knowledge hivi sasa it's much easier kushinda vile zamani.
Iko rahisi.
Jambo la pili ni kama vile nilivyosema, watoto wa sasa kwa sababu wamekuwa influenced in a way ya kwa kuwa things should happen very fast. Sasa wewe kama mwalimu ni lazima uunderstand that. Eh? Na uelewe kwa kuwa hawa watoto hawana patience. Zamani wewe Salim ulikuwa unaweza kupewa kitabu, textbook, na nazungumza miaka 90, uandike notes kwenye ubao, uandike notes kwenye ubao, uandike na watoto wanakopi zile notes.
Yeah. Yeah. Yes, kweli.
Watoto wa sasa watakubali? Hawatakubali.
Hawafanyi, watachoka.
Watakwambia hii vitu naweza kuzipata kwenye internet, kwa nini niandike tena kwenye ubao?
Yani kweli, yeah.
Umeona? Na jambo lingine ambalo nasema kuhusu walimu, zamani ulikuwa wewe mwalimu unaweza kuingia darasani ukapiga lecture yako, tunaita talk and chalk method.
Yes.
Yes.
Siku hizi hakuna. Siku hizi ni lazima utumie zile tunazoziita current method ama contemporary method.
Yes.
Watoto wanataka kuexplore, tunaita exploration approach, kuexplore vitu, kushika, kuvunja, kuunda, watoto wanataka kudiscover. Watoto wanataka kutolewa kwenye zile school compound, wende wakadiscover things. Lakini mtoto amekuja boarding kuanzia tarehe kwanza ya term, pengine 1st of May mpaka December, mtoto umemfungia kwenye confinement ya hiyo, watoto wanachoka.
Compound, yeah.
So there's these contemporary methodologies kama discovery approach, exploration approach, problem solving approach. Hizi ndizo zinataka zitumiwe katika mambo ya masomo ya watoto.
And especially tukija kwa secondary schools, kuna ile tunaita hata hapa Swahilipot tunafanya sana, kama umekuja kwenye hizi self discovery training zetu, there is that we call fun in learning.
Mm-hmm. Yes. Mm-hmm. Mm-hmm. Oh. Fun, yeah, okay.
Wewe unafundisha lakini unaingiza pale muziki, watoto wanarukaruka, wanacheza, unaingiza pale hadithi, unaingiza, yani unaingiza fani tofauti tofauti.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Ndio watoto wa sasa wanapenda, kwa sababu watoto wa sasa wengi wanapenda mambo haya ya outing, mambo ya na ukiwakataza, lakini sasa ukiweza kuyaingiza pale kwenye learning, ziwe part of learning ili kufacilitate na kureinforce ile learning, inasaidia.
Mm-hmm.
Na ndio sasa tukaona walimu wa siku hizi na college zetu, mimi ni board member wa Shanzu Teachers Training College.
Okay.
College zetu ni lazima ziadapt kwa hii contemporary approaches za kusomesha na kufundisha watoto.
Now that wewe uko hapo ni board member wa Shanzu TTC, ziko hizo?
Naweza kusema haziko vile inavyotakikana, na haya ni mambo ambayo wajua colleges zina adapt curriculum ambao wamepewa kutoka KICD, na ile KICD ni lazima revise teachers curriculum na kuhakikisha kwa kuwa the teacher curriculum is modernized, ni ya kisasa, sio ile
Okay. Mm. Mm. Yeah. Ile yetu ya kikoloni.
yetu ya zamani ile ya kikoloni ile.
Swali jingine umetaja auditors report, kama nitakuwa sikosei kwenye kukunukuu, kwamba kulikuwa kuna mapengo ya jinsi hela ambayo kwamba inafika shuleni kufacilitate shule zetu za mabweni hapa nchini. So kulingana na hiyo report, ifike wakati kwamba serikali ikubali kwamba imeshindwa kusimamia hizi shule za mabweni, tubaki na shule za kutwa kama baadhi ya wabunge walivyokuwa wanapendekeza juzi katika bunge la kitaifa. Ama
Hii ripoti ilieleza kwa kuwa iliangazia mambo ya preparedness ya safety ya kwenye hizi mashule, na ikaona shule nyingi they don't have that kind of preparedness plan, hawana.
yes. Mm-hmm. Yes.
Lakini tukija kwenye hii controversial issue ya shule za mabweni na either ziweko ama zisiweko, kitu muhimu ambacho tunataka tuangalie kama nchi ni inclusivity.
Mm.
Yes.
Mm.
Wajua ubaya uliofanyika kuanzia after independence ni kucategorize hizi schools.
Yeah. Mm. Oh.
Tuko na shule ambazo ni national schools, even though ilikuja kubadilishwa kwa kuwa kuna shule Kwale, kuna shule Lamu, kuna shule Kilifi, zilikuja zikabadilishwa zikawa national school.
National schools. Mm. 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 The national schools, yes.
Lakini ukiangalia infrastructure,
Yes.
Mm-hmm.
ukiangalia financial resources, hata ukiangalia leaders, board members wa hizo skuli, huwezi kuwa compare na Alliance, huwezi kuwa compare na Starehe Boys, huwezi kuwa compare na Mangu.
Mm-hmm. Mm.
Hizi skuli zilipata favors kutoka kwa central government miaka mingi na zikajiestablish kisawasawa.
Mm.
Sasa ikiwa kuban hizi boarding school haitomnyima nafasi mtoto wa Kwale, haitomnyima nafasi mtoto wa Kilifi kuweza kupata elimu kama vile inavyopeanwa Alliance Girls, Alliance Boys, basi hapo tutariko.
Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Mm-hmm. Boys.
Lakini ikiwa itakuwa ni sababu ya kuweza kuwanyima watoto wasiweze kwenda kupata such kind of education in that kind of status school, then mimi nitarecommend hata kama waban zile boarding ambazo hazina uwezo wa kujimudu.
Mm-hmm. Mm. Mm. Boarding zibaki. Mm.
So they take case by case, analyze and then they take a decision.
Mm-hmm.
Lakini they shouldn't come up with a blanket decision. Na nina hakika na wasiwasi wangu mkubwa ni kuwa
Yeah. Mm.
No.
it will end up marginalizing some communities.
Okay. Now, hapo hapo kwenye hilo swala, maanake nimekuelewa mimi mahali ambapo kwamba unakuja napo, huwezi kuifananisha Shimo la Tewa, tuseme hiyo ndio shule yetu kongwe hapa, huwezi kuifananisha Shimo la Tewa na Mangu wala Alliance wala Starehe ama Lenana, yani haijafikia hapo.
Ndio. Mm-hmm. Ndio. Mm-hmm. Mm.
So tukiban hiyo boarding ni kwamba wanafunzi wa huku kwenda kusoma mbali kule itakuwa ni tatizo, kwa sababu ni shule ya kutwa.
Mm.
Kwa experience yako, changamoto gani ambayo kwamba imefanya mpaka sisi hatuna shule ya hadhi ya Mangu, Hadhi ya Alliance Boys Girls, hadhi ya Starehe, hadhi ya Lenana katika ukanda huu ama katika maeneo yale yasiyokuwa kwenye hizo shule? Because mfano mzuri, na wewe umekuwepo, Mama Ngina Girls ni moja ya hizo national schools, ilikuweko hapa lakini ikahamishwa ikapelekwa ikaenda ikajengwa upya. Mbona haikupewa time ikajengwa ikafikia hadhi ya zile?
That's a very good question. Shida kubwa iliyoko, kuna areas fulani, sitaki kutaja kama they were politically marginalized ama kuna area fulani. As much as sometimes we place blame to the central government, lakini as you're pointing one finger to the central government, there are four fingers who are pointing to you. Na kuna wakati mimi sipendi kumsifu Gachagua wala nini, lakini kuna wakati alisema statement nzuri. Ukiangalia kama Northeastern, which is the same as Coast region, eh?
Yes. Kweli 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 kabisa.
Baada ya independence, ukiangalia ile commitment ya communities ilikuwa nayo katika kubuild school zao, sio commitment yetu mpaka leo. Tukiangalia political leaders wetu, tukiangalia business leaders wetu na business leaders na community leaders wa kule katika kuchangia kuboresha mashule yao, zilikuwa ni two different ball games. Huku utaletewa CDF man pesa pengine 50, 60, 100 million, eh? Ukenda ukifanya proper audit ya kihaki ya kisawasawa, utaona katika 100 million pengine 30 million ndio zimekwenda katika kusupport schools. Zile nyingine zimetengenezwa tengenezwa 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 mambo tu, eh?
Ambayo hayashikiki.
Like, lakini sisi wakati mimi nikiwa secondary school, hata nilipokuwa DPSI, District Primary Schools Inspector, kuna wakati mmoja nilienda Machakos kumtembelea rafiki yangu alikuwa ni DPSI kule. Tulikuwa tumetoka UK kwa course pamoja, kisha akani invite. Wanafanya fundraising ya kuchangia skuli. Unamwona mama mkongwe karibu miaka 100 anakuja na kuku kuleta hapa. Sikuwahi kuona Coast maisha yangu kama district primary schools miaka yote.
Miaka yote hiyo.
Anakuja na mtu anakuja na mbazi
Kambani huko sasa zaitwa nzoo.
Ukambani, kikapu cha mbazi, analeta anapeleka pale kama mchango wake. Kwa hivyo ile awareness kwa community katika kuboresha mashule ilipotea kiasi fulani, na ndio sasa that's where the rain beat us, na ndio sasa tukawa tunapata shida hii.
Okay.
Mambo ni mengi. Recently, we had the budget of the financial year 2026-2027 being read. And yesterday, fortunately, they were breaking down how they are allocating these funds. And we see that our government has allocated, for instance, in this case, secondary Msingi, we had that they had allocated 54.6 billion. But what they have in hand right now is only 30.9 billion. Do you feel like our government is prioritizing education as one of the main factors they should focus on, or wanalegeza hii kamba and it's slowly trickling down to how the schools are being managed? And what's that thing they can do so that we can ensure that huku chini mambo yanaendelea vizuri?
Over the years in Kenya, education has been given a good allocation in terms of the budget over the years.
Naam.
I think if it is not 40, it's 35% of the entire revenue collection for the government. Lakini ukweli wa mambo ni kuwa that money which is allocated to the Ministry of Education, how much of it trickles down to an individual young child at school level? Pesa zina fizzle hapa hapa tu.
Not so much.
Kwa mfano, nitakupa mfano, siku za nyuma kulikuwa zile pesa za grant za kununua vitabu zitapewa mashule. Kweli kulikuwa kuna ukora, ubadhirifu fulani kwa ma head teacher, lakini head teacher ukimpatia kama 300,000 za kununua vitabu za shule, akenda akichukua hawezi kula zote, akila zote ajua atafungwa.
No.
Lazima atanunua vitabu na atanunua vitabu ambazo ni relevant ya ile shule yake.
Yes.
Hii contract iko wapi sasa? Imechukuliwa na central government. Kwa nini? We don't understand. Okay, so ikiwa wakati pesa zikipewa ma head teacher Pengine wanasema kulikuwa na ubadhirifu, they were not transparent enough. What confidence level are they giving us to confirm to us that even at the central government mambo hayo hakuna? So allocation na hii government ni out of fear, kwa kuwa Kenyans, ukimchukua Mkenya hata yule ambao anaishi the remotest part of this country, ukikaa na yeye kumuuliza mambo ya education, utamuona vile anavyothamini education ya mtoto wake. So awareness about education iko sana hapa Kenya. Lakini shida ni kukua hizi pesa zinaopewa ministry, utakuja kuona kukua ni pesa kidogo sana ambazo zinakwenda katika kuchangia masomo ya yule mtoto pale shuleni.
Yeah, mtoto. Okay. Mimi nitakurudisha pale kwenye swala ili la hii changamoto ambayo tunapitia hapa. Katibu Bitok ametaja swala la ni mitihani, ni mock, what is ni hiyo, eh? Wewe kwa mtazamo wako unafikiria hii changamoto ambayo kwamba tuko nayo ya mioto hii ambayo kwamba tunaiona inaletwa na shinikizo la maswala ya mitihani ama ni utovu wa nidhamu tu wa mwanafunzi mmoja mmoja ambao wamehusika?
Mimi mitihani imekuwa pale na itakuwa pale, na mitihani haiko hapa kwenye, haifanywi hapa kwenye nchi yetu peke yake. Kuna mambo mawili hapa ambayo lazima tuangalie. Jambo la kwanza ni ile mitihani, watoto wanatahiniwa kinamna gani? Ikiwa watoto wanatahiniwa, wanapewa maswali ambayo ni beyond ya vile vitu ambavyo wamezosoma, then definitely watoto watakuwa frustrated. Na katika ulimwengu wa usomi ama watoto kusoma, kuna styles of learning, na kuna zile styles of learning zinaoana na kile tunaita brain dominance au intelligence dominance. Utakuta kuwa kuna different intelligence dominance. Kuna watoto ambao ni dominance yao ni kinesthetic, wanapenda michezo, wanapenda motor skills, wanapenda yani kuruka, kucheza, nini.
Yes.
They learn best that way. Umeona? Sio kusema kwa kuwa hesabu, lugha hawako, wako pale, lakini dominance yao iko katika hiyo. Kwa hivyo wewe mtoto huyu, kuna wengine wanapenda mambo ya muziki, eh?
Na sisi wale wa drama.
Hata na kuna na wale wa drama. Hata ukimfundisha ni lazima utilie vitu kama hivyo ili yule mtoto aweze kushika. Wewe wamfundisha hesabu, lakini ukitilia tilia na drama pale, muziki muziki, yule mtoto anapika haraka. So ile ni intelligence dominance ambayo huwa inatakikana ioane na learning style. Lakini sasa ukiangalia mitihani yetu haifactor hiyo. Sasa utamwona mtoto ye mwenyewe ni footballer, amesoma through hiyo, lakini mtihani wake ni paper and pencil. Kuandika tu, kuandika tu. Maswali ni hayo ya nani huyu Vasco da Gama aliingia Kenya lini, alipokuwa Kenya akafanya nini. Mtoto huyo hana nafasi ya hiyo. Umeona? Kwa hivyo styles of examining these children needs to change.
Yes. Okay, kuna wale ambao zama zetu sisi, sijui zama hizi kama bado wanaambiwa hivyo. Sisi kwa tunaambiwa mwalimu atakupa 25%, 75 kajitafutie.
Jitafutie mwenyewe.
So hiyo nayo inakaaje na hiki kizazi ambacho nakizungumzia? Maana sisi ambao ukianguka wewe ndio umeanguka, mimi nishakupa sehemu yangu, ile sehemu ambayo kwamba imebaki kajiongeze.
Haswa sasa hiyo ndio moja katika changamoto, kwa kuwa yule mwalimu ulimpatia yule mwanafunzi 25%, asilimia 25. Kriteria gani ulitumia kumpatia yule mtoto hizo? Na kisha umeleta kitu kikubwa sana katika ambao government hivi sasa jaribu sana kuondosha hiyo. Mwanadamu kitu kikubwa Ambacho huwa anajifahari nacho ni identity.
Mm. Okay.
Wewe unatakikana ujulikane, hata wale watoto wanaotumia drugs, lakini au wale watoto ambao wanaingia katika mambo ya ubadharati, uharibifu, lakini huwa wanatakikana wawe related na good identity.
Mm. Mm.
Umeona? Sasa zile siku za nyuma tulikuwa tukiwa brand watoto kulingana na performance yao kwenye mitihani.
Mm.
Mtoto akipata 25, na nimekuambia hizo styles za examining children ni hizo.
Mm.
Mtoto akipata below 40% tayari amekuwa branded a failure.
Yani, ni bunga huyu.
Ni bunga huyu.
Mm. Bora mzazi wako angeleta ng'ombe.
Sasa mambo kama yale haswa,
Mm. Maneno.
mambo kama yale ndio tukizungumza mambo ya safety ya whole approach, yani approaching safety through taking a whole approach, ni lazima kuwe kuna counselor ya kuwa support wale watoto.
Eh. Mm.
Kwa mfano, kuna shule ambayo naijua mimi, kila mtoto amepewa mentor.
Mm. Oh.
Na mentor ni wale wale walimu, lakini wamechukuliwa, wamepatiwa a different course on how to mentor young children.
Mm.
Umeona? Na ni kama hii mfumo wetu wa CBC hivi sasa, wale mentors mara nyingi wanaanza grade 6 kuendea juu.
Mm.
Kila mwanafunzi ambaye yuko anapewa mentor, mwalimu wake wa kummentor. Yule mwalimu anamuobserve mtoto ameanguka somo fulani, mwalimu anahakikisha ame take time na akakaa na yule mtoto na akamguide. Hata kama hamguide kulingana naye amefeli hesabu, amfundishe hesabu, kumuonesha kwa kuwa hii sio mwisho wa maisha. Lakini mentorship approach kwenye shule zetu, especially public schools, hakuna. Na utazifanya vipi ikiwa public school moja? Hii shule ambayo mimi naitaja ni class moja ina watoto 35.
Yeah.
Lakini sasa huku mwalimu mmoja ana watoto 60, 75.
75. Yes.
Mm.
Ndio ukaona walimu wanakuwa overwhelmed, hawawezi kupeana ile individual attention ku mentor these people.
Okay. Bwana, we pia una fursa ya kuweza kuuliza swali la kwako. Atrash tuko naye hapa. Baada ya saa 3 taarifa ya habari tukipata, atakuwa hapa. Tutamwomba dakika 20, sawa?
Sawa.
Tumwombe dakika 20 tuweze kuuliza, maanake kuna taarifa ya Shamsa asubuhi kwenye magazeti akisema wazazi wameambiwa njooni huku mchukue watoto wenu mkakae nao mzungumze na watoto wenu mwelewane, kama wanataka kusoma watakuja kwenye hii shule, kama hawataki kusomea hii shule mtafute mahali.
Wabaki hiyo.
So tukirudi hapa, kwa hiyo alikuwa ni board member, right? Ama ni
I'll confirm the person who said those words.
the person, yes.
Yes.
Alikuwa anatoa hayo maneno. So kauli kama hizo zinaelekezwa kwa wazazi, ni kwamba watu hawajajipanga kukabiliana na hivi vitu ama ni hamaki imepandilia. Kwa hivyo wewe kaa hapo na wewe pia utauliza swali la kwako. Asante sana Malenga 001 kwa kuweza kuuliza swali lako. Tukirudi tutaanza na wewe, alafu tutakuja kwenye hilo ambalo kwamba tumelitaja, alafu tuweze kuendelea. Lakini kwa sasa tupate muda mfupi, alafu baada ya hapo taarifa ya habari. Mazungumzo ni yale yale ambayo tunazungumza sekta ya elimu, lakini changamoto kubwa ya shule kuteketezwa na wanafunzi. Anasema asante sana Mr. Atrash kwa kutuangazia masuala mbalimbali kwa upeo wako na weledi wako katika masuala ya elimu. Huyo ni Malenga 001. Yeye ametoa pongezi za kwake hapo. Shamsa, tuje kwako kabla nimalizane na director upande huu.
No.
Yes.
Hapo awali kabla hatujaondoka kwenda kwa tone la spoti, ulikuwa umetudokezea kwamba we had covered on the Daily Nation in the morning what has happened in Alliance High School, and maybe let's quote what Sam Cherry, the chairperson of Alliance High School Board of Management, had told parents. He told them, "You will go home with your sons, get time with them, talk with your boys before they resume school, listen to them, and if any of them does not wish to be in this school, talk with the management." Now, we see this is a chairperson of Board of Management. He's passing the ball over to the parents because they feel like they're also overwhelmed. It has reached a point where We look at it like this. We feel also the parents have completely neglected their duties of upbringing their children and have completely passed it to these teachers. And in as much as it is their duties to teach the kids, be with them for the longer period of time. But again, do we also feel like the parents have failed in their duties when it comes to taking care of their kids?
I agree with you because the role of bringing up a child is definitely start because most of educationists believe that the first teacher is the parents.
Mm.
And we really look at the mother, who is much better than the father, if I may put it that way.
Yes. Mm.
So if the parents abscond their duty of giving proper parenting to their children, then that challenge is also transferred to the school institution, I mean to the institution.
Mm.
But then sometimes we might be tempted to blame the parents, but within this kind of economic situation where we are in, sometimes most of the parents are compelled, both of them, to be working, both of them to make sure that they do their best to make ends meet and to provide the best education for their child.
Mm. Mm. Yes. Mm.
Taking a child to Alliance Girls or Alliance High, Alliance Boys or Alliance Girls, is not an easy feat for any parent.
Mm.
So that chairman to make that one, I would call it just a reckless statement.
Mm.
Because if I am a parent and I could do my best to bring my child to Alliance, first you must appreciate that effort, because it's very expensive to take a child to national school.
Mm.
I've taken my children to national school and I can attest to that.
Mm.
So I agree with him that the parents need to do their part, but then not sort of present a language in a tone that it reprimand them, rather than seeking for cooperation between the school and the parents to support this child.
Yes. Mm. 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 Mm.
Nataka tusikize hiki kipande kidogo sana. Lakini sauti ni ya mtoto, sasa nitaicheza. Guidelines zangu haziniruhusu. Ni ya wanafunzi. Haya, wacha niwaache. Lakini maneno ambayo kwamba walikuwa wanasema hawa watoto wanadai kwamba walimu tukifunga tumeacha kina Atrash, Shamsa na Barisa.
Mm. Mm.
Tukirudi tutapata Brana, Brian na Eugene.
Mm.
Chakula kiko shagala bagala, hakieleweki. What sort of a school is that?
Na vyoo.
Mm.
Na vyoo, yes, na vyoo. Kumbe vyoo umesikia. Vyoo vimejaa.
Mm.
Hao ndo wanafunzi wa kileo. Zamani sisi choo kinajaa, kina hata inanihusu.
Haikusumbui. Yeah.
I mean, si ni shauri yao.
Mm.
Yeah, so what's your take on that?
Kwanza ni kama nilivyosema initially, hii student teacher ratio government ni lazima wapambane nayo. Mwalimu apewe wanafunzi ambao wanaweza kuwamudu 35, ikizidi sana sana ni 40.
Mm.
Lakini shule nyingi wanakuwa zile shule za kifahari yani not za kifahari, za bei za juu huwa ni 25 to 30 hapo.
Mm.
Hilo ni jambo la kwanza. Na sad enough, walimu, I mean, ministry imetoa policy ya kustop colleges to train more teachers. Intake ya September imekuwa hold
Mm.
Yeah.
kwa sababu wanasema market ya walimu imekuwa saturated. Kuna walimu wengi who are tarmacking looking for jobs na we keep on training.
Mm. Yes.
Okay.
Okay.
So
So ikiwa wanafunzi wenyewe wanalia au watoto wenyewe wanalia kwa kuwa hakuna walimu na walimu wanabadilishwa kila siku,
yeah.
Mm.
it shows kwa kuwa there's a kind of mismatch between what the children are saying and the government policy.
Mm.
Na kama ulivyosema Bwana Barisa, ni kuwa sisi pia tumesoma kwenye shule ambazo vyoo, lakini sasa ukiangalia zamani maadili
Yeah.
Mm.
ilikuwa ni kitu cha muhimu sana. Watoto walikuwa wakifundishwa responsibility. Choo kikijaa ni kazi zenu kama watoto, kwa sababu shule haiwezi kuandika, hata
Mm. Yes.
Mfanyikazi mmoja, yeah, kweli.
wakiandika wafanyikazi ni mmoja wawili kulingana na sasa.
Mm.
Lakini sasa zile responsibility watoto wanaona ni kama kwamba wanaonewa kuchukua hizo responsibility.
Mm.
Na ni vitu ambavyo vikiwa institutionalized kwenye mashule zinafundisha watoto maadili. Na maadili sometimes hata dini zetu zinasema, dini zote za Kikristo, za Kiislamu, za Kihindu zinasema kwa kuwa mtoto akikosa maadili hata ile academic education huwa haina maana. So shule ni lazima zi institute hii value education, value based education is very very critical.
Okay.
Ili watoto kuweza kuelewa kwa kuwa ni values gani ambazo zitanifanya mimi ni jimudu kimaisha.
Mm.
Mtoto kuona kusafisha choo cha mwenzake ama choo cha shule ni kujiteremsha kiasi kikubwa.
Mm.
Hata mtoto pengine ametoka kwenye familia ya kimaskini, kule kwao nyumbani anaosha choo, lakini akija shule kwa sababu ile peer
Hataki.
Mm.
pressure ataona kwa kuwa hii ni. Kwa hivyo value based education imeletwa kwenye CBC as a pillar.
Kweli.
Yes.
But the problem is, how is it taught?
Mm.
Kwa sababu sisi educationists tunasema values are not taught, values are nurtured.
Oh.
Mm.
Okay.
Ukiangalia nyumbani, baba na mama wakikufundisha maadili hawakwambii kwa kuwa mwanangu nataka uwe mwaminifu.
Mm.
Hata akikwambia yeye ata demonstrate kuwa mwaminifu ni vipi, wafanya vipi ili uonekane mwaminifu.
Kwa hivyo Atrash ni kwamba makosa yanaanza nyumbani.
Yes.
Yes, nyumba zetu yale maadili ya I mean, kuinstitutionalize values into our family system imepotea, na hii inaletwa kwa mambo mengi sana, kwa mambo ya media.
Mm. Mm. Kweli. Mm. Mm.
Angalia vipindi ambavyo watoto wanaangalia hivi sasa, kwa mambo ya technology,
Kweli. Mm.
na pia mazingira yenyewe. Mama na baba wako mbio katika kutafuta maisha, watoto wanaacha kutengeneza maadili yao yale ambayo wanaona yatawafaa sasa.
Mm.
Na ukiangalia mambo ya values, kuna values aina mbili. Kuna negative values which are wrong values, na kuna positive values which are. Na tukizungumza mambo ya values, hatuangalii mambo ya values ambazo ziko standardized za kiulimwengu ambazo zimeletwa na ukoloni, wale watu ambao values ni zile ambazo zimekuwa accepted kwenye community, mazingira.
Walitukalia.
Mm.
Yeah.
Kwa mfano kama Kwale, Mombasa, Kilifi, ni value gani ambazo sisi as a community we are aspiring with na tunaziona zinatufaa sisi? Zile ndizo value, maadili tunataka tuwafundishe watoto wetu.
Mm.
Sio kuchukua values kutoka Amerika ama Uingereza, tunasema these are standardized values and we must institutionalize them into our community.
Mm.
No, it's not that way.
Kuna huyu hapa anatufuatilia kutoka Bona, anasema napenda busara na hekima za, amesema mzee wetu Atrash hapo. Lakini Atrash, unadhani kuondolewa kwa viboko shuleni kumechangia hili?
Sidhani hivyo. Mimi ni mmoja ambaye si kubaliani na mambo ya kuchapa watoto,
Okay.
Mm.
kwa sababu katika maisha yangu ya ualimu nimekuja kuona kwa kuwa athari kubwa za kumchapa mtoto
Mm.
zinaleta kwa athari ambazo zinaleta kwa mtoto kwa kumchapa.
Mm.
Ukimchapa mtoto unamfundisha kuwa fear.
Mm.
Eh? Ukimchapa mtoto unamfundisha kuobey, na kuobey in a more kind of generic terms, kwa kuwa ndio pale mara nyingi unamfanya mtoto anakuwa vulnerable, akipambana na anaweza kuwa abused rahisi sana kushinda mtoto ambaye hakuchapa lakini anaweza kureason.
Mm. Mm.
Eh? Yani inamletea emotional swings mtoto, mara anakuwa na furaha, mara anafikiria mambo. So kuna effect za kisaikolojia nyingi ambazo zinamletea mtoto, lakini kuna different kind of punishment ambazo zinamsaidia kumpatia yule mtoto kuona kwa kuwa mimi hii ni punishment napewa, lakini at the same time zinanifundisha maadili.
Yes.
Moja katika sheria za kishule za kipunishment, huwezi kumpunish mtoto kabla ya kumweleza makosa yake na kumwonyesha na kukubaliana kwa kuwa amekubali kwa yale ni makosa.
Mm.
Kisha unakumbuka Salim, zamani zetu hiyo hiyo kusafisha choo.
Yeah. Ndio.
Mtoto hapendi kusafisha choo.
Yeah.
Kwa nini umtie kiboko? Mpeleke kule asafishe choo. Atakuwa na maadili kwa kuwa kusafisha choo nimeleta usafi na pia nimechapwa, yani nimekuwa punished.
Kufyeka nyasi.
Kulima na kuweza kupanda
Miche.
Miche, mi carrots, ma cabbage.
hizo, lakini
Na wale wa kufyeka
na kufyeka pia, kwa sababu na kunosha miti na
na kuosha miti, maana mimi nimeosha mti mimi.
Kuchimba mashimo.
hayo kuchimba, hayo ndio unaona, kwa sababu wewe nenda shule leo uulize watoto ni wangapi wanataka kuwa wakulima. Katika watoto 40 ukipata mikono miwili wewe shukuru.
Kweli.
Mi ni mmoja wao, nilikataa.
Kwa sababu utaona hiyo mambo ya 4K Club, watoto wakaambiwa okay, saa 10 mutabaki nyinyi, mutalima, mutapanda maharagwe hapa na hii muhakikishe mpaka maharagwe ama mutapanda hii miti mpaka muhakikishe hii miti imekuwa sentimita fulani. Hakuna tena kwenye mashule hayo.
Lakini utakuta, Mr. Atrash, we have parents that whenever you try and give the punishments to their kids, pale unasema osha choo, mzazi anakuja skuli anasema, "Why is it that my kid is always washing the bathrooms? I don't want this to be happening." So it makes the whole punishment system to be very hard to implement because the child is at fault, but the moment you give them the punishment, now the parent comes in and is like, "I don't want my child to do this and this." So as teachers, how are you handling such situations?
Aware kwanza yataka tujue kwa kuwa what is a school? Other than that definition of a school where it's supposed to be 10 children and above, wacha hizo. A school is a subsector of the community. The community is a sector, and within it we have a school, which is a subsector. And why is the school referred to as a subsector? Because the school is supposed to educate the community. Okay? So hii mikutano ya wazazi unawaita kuwauliza pesa tu kila siku.
Ni ndivyo tunavyoulizwa.
Juzi juzi nilikuwa Nairobi kukaa, kuna driver, sisi tunafanya kazi na NCCK, alikuwa akiniambia wameitwa shule, fees sijui zimepanda kutoka shilingi 20,000 na kitu mpaka sasa zimefika 40,000. Na wazazi wakiitwa, kunapangwa, kuna kikundi kinawekwa, tumekubali, inapitishwa. Lakini hawawaiti wazazi kuwa sensitize, kuwa educate, kuwaonyesha kwa these are the school policies. And after that awareness, then kucommit them kusign kwa kuwa sisi tumekubali with this kind of tunaita ethos, the do's and don'ts in schools. Wao wana commit. Kisha pia kunakuwa na proper student bodies na kuna mambo ya discipline, kwa mfano kama starehe.
Yes.
Mambo ya discipline, watoto ku squat, watoto yanafanywa na watoto wenyewe. Sometimes tuna undervalue the capacity of the young people themselves. So for me, it's awareness, and it's also about setting up proper structure to facilitate that kind of discipline process.
Right.
Yeah.
Okay. Aya, kuna mtu hapa ametuma clip, lakini director wangu naye hapa akwambia ngoja tu tusikie kama inatuhusu sisi. Aya, tutadeal naye. Ametuma maoni yake hapa.
Morning Breakfast Club and Mr.
Morning.
Trash, and I love the conversation. So chenye mimi naweza sema, apart from instilling values kwa watoto pia, I think shule zinafaa ku come up na systems ambao the school is transparent with the kids. 'Cause me, I remember, ama chenye najua, most of these schools wanachoma kwa sababu ya strikes, maybe chakula wanataka ibadilishwe kwa menu and then haibadilishi, maybe they want a thing and haifanyi vile wanataka, then they get frustrated and they plan these hizi kuchoma shule. So for us tulikuwa na kitu kama ilikuwa inaitwa principals baraza, where each and every term tunakaa na principal chini and then we share what we feel should be changed. Kwa mfano naweza kumbuka hiyo time kulikuwa ni peer pressure, kila shule inataka basi ya Scania.
And now in that term tukakaa na principal wetu and he was very transparent with us, akatuambia, "Yes, nataka Scania, but then itabidi wazazi wenu waongeze pesa kwa school fees, and hata hiyo Scania yenyewe ikichangiwa bado mnaweza maliza hii shule kama hamjaitumia, wenye watakuja next ndo wataitumia." So he was very very transparent with us, and hata nyinyi mkielezwa hivyo, mnaona yenyewe mi itakuwa naongezea mzigo kwa mzazi wangu, blah blah blah. So I think ni shule tu kukuwa transparent, 'cause shule nyingi mi I feel huwa maybe wanafunzi wanasema hatutaki githeri, tutaka at least tuweke mchele na maragwe. Afadhali hao walimu tu kuwaeleza, okay, tukifanya hivi itafanya hivi. Walimu pia wanakuwa rigid. So I think coming up with the right way ya communicate na hawa wanafunzi without making them feel inferior, I think ita sort a lot of issues, because for me I know a lot of schools zinachoma shule kwa sababu ya strike. Tunataka kitu shule haifanyi na hawatuambii kwa nini wala hatuelezi kwa nini, na hapo ndo watu wanakuwa frustrated, they now react. Yeah, thank you.
Kabla ujibu, na amesema hayo mambo ya basi, mi najua nililipa na sijailipanda. Sasa nitarudi nikapande. Nitarudi. I swear nililipa yani sijawahi lipanda na wanaliona. But then kuna siku nililiona hapa Mombasa, I'm like, hey.
Sadaka. You funded that bus.
Hey, sijaipanda. Anyway, point yake wewe unaizungumziaje?
It's a very good point, and he's spoken from experience, which I'm so happy.
Yes.
Na pia nataka kupeana example kwa kuwa there was a time nilikuwa nikivisit Starehe Boys Center na walikuwa na system kama hii.
Yes.
Kila Saturday morning walikuwa na student parliament, na ile student parliament, student wote wanakwenda pale, na ilikuwa, I think it happened from saa 3 to around saa 5.
Ah.
Na Griffins, the late Griffins, alikuwa ni lazima na yeye kama head of the institution akaa, na there was immunity. Student anaweza kuzungumza kila kitu. So I agree with him. Kitu kimoja ambacho tunakifanya sisi, yani leaders wa mashule, ni kusubdue voices za wanafunzi.
Za wanafunzi.
Hiyo ni lakini pia kama ni vile nilivyotangulia kusema, ukielekeza kidole kimoja cha mwalimu mkuu na wewe mwanafunzi, kuchoma shule si sababu, kwa sababu kuna protocols. Ikiwa kwa mfano nyinyi kama wanafunzi mmejaribu kuengage na school authority na hawasikizi, kuna njia muende kwa director of education.
Yes.
Ukienda kwa director of education ukimwambia, "Bwana, sisi tuna hizi kwa sasa na vile hali ya kuchoma mashule ilivyo," director of education ataruka kwa kiti hapo hapo mara moja, kwa sababu ajua kwa kuwa information has already reached me, jambo lolote likitokea skuli I'm liable to. You see? Kwa hivyo watoto hawatakikani, kwa sababu akichoma zile shule, ile burden inaangukia tena. Si umeona siku hizi walimu wakubwa na county education officers wamekuwa wajanja. Ukichoma shule unaongezewa fees, wazazi ndio wanarudi wanalipa ile.
Yeah.
Kwa hivyo nyinyi ku avoid that na kuweza kumhold your head teacher or your school authority accountable and your board, ni mutafute avenue ku escalate zile grievances zenu, mwende kwa area education officer. Hata kama mutaungana, musimarch mukafanya fujo barabarani, munaenda na memorandum yenu munambwagia, hakusikiliza, munaenda kwa county, ama munaweza kuandika unanimous letter to the ministry. Na kulingana na hali definitely itakuwa address. Lakini mukiend up kwa principal wa skuli na mukasema hakutusikiliza, kwa hivyo sisi tutachoma, that's now become another thing, another problem.
Okay.
Do you feel we do this because they don't know of the right channels to follow, and they usually feel like the principal is the ultimate person they can go to, and when they don't listen, they just result to doing?
I agree with you. It's lack of awareness of information about the protocol and how to sort of present your grievances. What are the lines of authority that you need to understand? This is also one of awareness that students need to have.
Okay. Huyu anasema administration za shule pia zafaa kuwa observant to students' behaviors. Sit down with them, agree on a solution.
Nakumbuka nikisoma Allidina Visram pia a whole menu changed because wanafunzi walikuwa wana boycott certain days kupikiwa certain foods. So badala ya ku waste food, the menu just changed to what majority wanted. Watu wa Allidina mpaka leo iko hiyo, yafanywa hivyo hivyo. Maanake mimi remember nilia chakula cha jumuiya, nikawa nala cha walimu.
Mm. Yeah.
Sasa hayo mengine nilifanya fanyaje jamani, sitasema hapa, lakini nilia chakula cha jumuiya, nikawa nala cha walimu.
Mm. Mm.
So I think most of the things Atrash umezungumzia hizi.
Lakini pia kuna kitu kimoja nataka kusema. Sometimes the decision on the menu is a matter of attitude.
Mm.
Na ndio hapo nazungumza pale. Mimi nitakupa mfano. Nilikuwa chairman wa Ganjoni Primary School for many years, my son was there.
Yes.
Lakini pale kwa Mea Mudhar, pale mamangu na sister yangu na wife wa Mea Mudhar pia ni cousin yangu. Sasa huyu son wangu, sisi tulianzisha feeding program hapa. Na ile feeding program ilikuwa ni reasonable menu ile ya watoto wote wanaweza kula.
Ndio.
Mm.
Mchele na maragwe, mchele na mchuzi wa nyama, eh?
Mm.
Lakini mtoto wangu alikuwa akienda kwa nyanyake anaweza kupata kile chakula ambao anasema mimi nataka, mimi sitaki.
Mm.
Akitoroka shule lunchtime akaenda kule. So me as the chairman nilipokuja kujua nikamwambia no, utakaa ule hiki chakula.
Mm. Mm.
Na nikamwambia mamangu kwa kuwa kule kuna sheria na zifuatwe. Mama akakubali. So when I pinned him down, just within 6 months, 7 months, amezoea, anakula na wenzake.
Amezoea.
Na hii tuliileta kwa sababu Ganjoni ilikuwa, I would say it was like a national school. Tulikuwa tuna watoto wanatoka Likoni, wanavuka feri.
Ndio.
Tuna watoto wanatoka Mshomoroni, wanavuka bridge wanakuja.
Mshomoroni wanakuja huko.
Hawezi kurudi lunch.
Yes.
Tena wengine ni maskini. So we introduced you pay 30 shillings.
Mm.
Wale watoto ambao walimu wamepeana recommendation kwa kuwa hawawezi, wanakula bure.
Wanakula. Yes.
Mm.
Kwa hivyo huwezi kupika chakula cha ile standard ambayo wewe kwenu unakula.
Mm.
Standard itakuwa ni ya shule.
Kwa nini tunavalisha watoto uniform wote, tajiri maskini, anacho ambao hana? Eh? Na chakula kina provide the proper balance nutrients, mtoto aseme mi chakula hiki sipendi.
Mm.
Kwa hivyo kuna hizi issues, grievances ambazo zinakuwa presented na students, sometimes lazima ziangaliwe. Is it something that cross cut a lot of young students ama ni a certain class of student na wana influence over the others ndio?
Students. Well, okay.
Yeah.
Mi nafikiri so saizi tukupatie fursa, tupatie parting shot yako kwa msikilizaji kijana na mzazi anayekusikiliza.
Kwa wote hawa, kwa vijana, mimi ningependa kuambia kwa kuwa kuchoma shule si suluhisho. Ni muhimu waanze kuwa na information on how they can submit their grievances kwa authority na kuhakikisha kwa kuwa they have gotten an attention from the authority, ni namna gani anaweza kutatua matatizo yao. Matatizo yako na ataendelea kuweko, na how to handle those kind of issues and concerns is most important. Kwa upande wa walimu na education officials, ni lazima we evolve with time. Tuhakikishe kwa kuwa approaches zetu, methods zetu, the way we are handling discipline must conform with the current situation. To see apply the same kind of strategies, the same kind of solution and expect different result, that won't happen. Kwa wazazi ni lazima tufuatilie hali za kimasomo za watoto wetu. Ni lazima tuunde uhusiano wa karibu na mashule yetu. Na jambo muhimu sana, ni lazima tuvolunteer. Utakuta mashule mengi wazazi hususan hapa pwani, I'm sorry to say, hawataki kuwa board member. Ukimchagua mzazi kuwa board member, "Ah, mimi sina time." Education ya sasa bila ya parent, bila ya community kuvolunteer, kusukuma na kuboresha, haitaenda mbele.
Yes. Okay.
Mm.
Asante sana Atrash kwa kuja, asante sana kwa ufahamu wako.
Ambao umeweza kutupa leo, msikilizaji pamoja na sisi hapa studioni. Wakati mwingine tukikuhitaji tena, panapo majaliwa yake Mola Maulana akituajalia, usisite kuja.
Siwezi kusita kabisa.
Asante sana.
Asante.